Ujambo na hali gani mwanamichezo mwenzangu? Ujambo na hali gani mtazamaji wa Shujaa Media? Sasa sisi kama ilivyo ada yetu kuletea taarifa zote za kimichezo pamoja na kiburudani. Kikubwa tu kama ni mara yako ya kwanza, usiache kusubscribe hapa ndani ya Shujaa Media kwa sababu na taarifa nyingine kem kem za kimichezo pamoja na za kiburudani zitakuja hivi punde. Ebana basi ni mchezaji ambaye aliweza kuumiza vichwa sana viongozi wa klabu Young Africans ili kuweza kuongeza mkataba pamoja na klabu hiyo. Basi ni kiungo mshambuliaji wa klabu hiyo Young Africans, lakini pia top scorer ligi kuu hapa nchini Tanzania kwa msimu wa 2023-2024, si mwingine ni Stephane Aziz Ki. Sasa baada ya kiungo mshambuliaji Stephane Aziz Ki kuweza kusaini mkataba pamoja na wanajangwani yao, aliweza kuzuka kwa maneno mengi sana juu ya mkataba wake ambao aliweza kuongeza pamoja na klabu hiyo wanajangwani, huku baadhi ya watu wakisema kuwa mkataba huo wa kiungo mshambuliaji Stephane Aziz Ki aliongeza katika kikosi cha wanajangwani basi ulikuwa ni ushawishi mkubwa wa mwanamitindo maarufu hapa nchini Tanzania bidada Hamisa Mobetto, ambaye kwa siku za karibuni mwanamitindo Hamisa Mobetto alionekanika kuwa karibu sana na kiungo mshambuliaji wa klabu Young Africans Stephane Aziz Ki. Sasa hapo jana mwanamitindo Hamisa Mobetto aliweza kupiga stori na waandishi wa habari mbalimbali hapa nchini Tanzania, na moja kati ya kitu ambacho za kuulizwa ni kuhusiana na kiungo mshambuliaji Stephane Aziz Ki, kuwa je, katika kumbakisha kiungo mshambuliaji Stephane Aziz Ki yeye alikuwa na mchango wake? Basi na midada ya Hamisa Mobetto alifunguka na kusema kuwa hawezi akasema alikuwa na mchango mkubwa sana, ila yeye alichokuwa anakifanya kwa kiungo mshambuliaji Stephane Aziz Ki ni kumwomba tu aendelee kubaki hapa katika ligi kuu ya nchini Tanzania kutokana tayari ameshamzoea na hataki aende mbali. Na baada ya maswali kuwa mengi kwa endapo Stephane Aziz Ki akiondoka ikikuaje, basi bidada Hamisa Mobetto aweza kusema kuwa angepanda ndege na kumfuata Stephane Aziz Ki mahali ambapo alipo. Hivyo ndivyo mambo yalivyo kuhusiana na ishu ya bidada Hamisa Mobetto pamoja na kiungo mshambuliaji Stephane Aziz Ki. Lakini kwa maswali mengine yeye hakuweza kuyajibu vizuri zaidi, hasa pale alipoulizwa kuwa na mahusiano gani pamoja na kiungo mshambuliaji wa klabu ya Yanga Stephane Aziz Ki, aliweza kukaa kimya na kutabasamu na kufurahi zaidi, huku akutoa jibu ambalo je, kweli ana mahusiano ya kimapenzi au la pamoja na kiungo mshambuliaji Stephane Aziz Ki. Basi mchango wake Hamisa Mobetto kumbakisha Stephane Aziz Ki ndio ulikuwa wapo tu wa kumwomba endelee kubaki katika ligi kuu hapa nchini Tanzania, ijapokuwa hakusema kuwa aendelee kubaki katika klabu Young Africans. Hivyo ndivyo mambo yalivyo. Basi kama kulikuwa na watu wote wana mkanganyiko kuhusiana na issue ya Stephane Aziz Ki kubaki katika klabu Young Africans, japokuwa wengi sana walikuwa wanasema kuwa bidada Mobetto ameplay part kubwa sana ya kuweza kumbakisha kiungo mshambuliaji Stephane Aziz Ki katika klabu ya Yanga, na bidada Mobetto amefunguka na kusema ya kuwa yeye alikuwa na mshawishi tu abaki kwa ajili tayari ameshamzoea, sio kwa ajili ya klabu Young Africans. Basi kwa taarifa nyingine zote za kimichezo pamoja na burudani, mimi nakukumbusha tu ya kuwa usiache kusubscribe hapa ndani ya Shujaa Media kwa sababu kuna taarifa nyingine kem kem za kimichezo pamoja na kiburudani zitakujia hivi punde. Jina langu mimi ni Liambo Frank.